Namshukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji.
I give my gratitude to the Lord for the singers.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili kwa ujumla, viongozi, watumishi wote.
My appreciation to the Lord for the leaders of this church and every one of the leader.
Nambariki Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira na mke wake.
I bless God for the leader of this church, Apostle Josephat Elias Mwingira and his wife.
Leo ni siku ya pekee kwako.
Today is a special day for you.
Wakati nilipopewa nafasi hii kusimama,
When I was given this opportunity to stand here today,
nimekuwa na maswali mengi sana.
I had so many questions.
Ni kwa kiasi gani tunaweza kusimama
On what chance can we stand?
na watu wakabadilishwa nia zao?
And then these people will be transformed on their will.
Hata mimi ninaposimama,
As I stand here today,
hata kama nahubiri mwenyewe,
as I preach,
lakini nabadilishwa nia yangu ya ndani.
but my inner will is being transformed.
Kwa hiyo sio kwamba mtu fulani tu anahubiriwa,
Not that we only preach for someone,
bali hata mimi mwenyewe nahubiriwa.
but I myself have been preached upon.
Ni siri ya pekee katika neno la Bwana.
That's a unique secret in the presence of the Lord.
Na siku ya leo naona kuna mtu fulani
And I see today there is someone here.
atapokea ujumbe ambao hautatoka moyoni mwake.
He or she will receive the word which is not come from his heart.
Na sielewi ni nani, lakini yupo.
And I don't know who is it, but he is here or she's here.
Na nimemsihi Mungu sana.
And I've been insisting to the Lord.
Mwaka unakaribia kwisha,
This year is almost coming to an end.
na tuna mwaka wa nguvu, mwaka wa nguvu.
And this was the year of power.
Nimekuwa najiuliza maswali, ni mwaka wa nguvu kweli?
I've been asking myself, is this the real year of power?
Kwangu ni mwaka wa nguvu kweli?
Is to me a year of power?
Na naona tarehe zinakaribia kwisha.
And I see the years coming to an end.
Na unaweza ukaona mwaka huu umetangaza mwaka wa nguvu, lakini ile nguvu sijajua imekaaje.
And you have been seeing people declaring it's the year of power, but you don't know how that power is.
Leo nitajaribu kufafanua kwa mambo machache katika eneo hilo.
But today I will try to elaborate in few in that area.
Leo nitakaa kama mwalimu
Today I'll preach as a teacher.
na tutaandika. Haleluya.
And you will take notes.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Naomba tusome katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8.
Let's read to the Act of Apostle, chapter 1, verse 8.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 ni mlango ambao tunausoma kila wakati.
This verse we have been reading many times.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
But you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witness unto me both in Jerusalem, in Judea and Samaria, and upon the uttermost part of the earth.
Kabla sijaendelea, naomba niwape pointi ambazo Mungu akinipa nafasi za kuongea nitaongea leo.
Let me give you the hints of the subject of today.
Kuna maswali ya kujiuliza.
There are questions to be asked.
Swali la kwanza,
Question number 1.
nguvu hii inatoka wapi?
Where this power come from?
Nguvu hii inatoka wapi?
Where does this power come from?
Swali la pili,
Question number 2.
nguvu hii inampata nani? Nguvu hii inampata nani? Inampata mtu gani? Inampata nani?
And this power will come upon who?
Nguvu hii inampata nani?
And this power will come upon who?
Swali la tatu,
Question number 3.
nguvu hii ina faida gani kwa aliyeipokea?
And what are the benefits of this power for those who have received it?
Nguvu hii ina faida gani kwa aliyeipokea?
What are the possible results for this power for those who have received it?
Namba 4,
Question number 4.
nani anapaswa kupokea matokeo ya nguvu hii?
Who is qualified to receive The outcome of this power.
Nani anapaswa kupokea matokeo ya nguvu hii?
Who is supposed to receive the outcome of this power?
Nadhani tumeandika.
I'm sure you all have taken note.
Kwa hiyo nitaanza sehemu ya kwanza katika swali namba 1.
We'll start with part 1, with question number 1.
Swali lile linasema sehemu inasema nguvu hii inatoka wapi?
Where this power come from?
Naomba uandike kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 26. Biblia inasema,
John 15:26.
lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
John 15:26 say, but when the Comforter is come, who I will send unto you from the Father, even the Spirit of the truth, which proceeds from the Father, he shall testify of me.
Bwana asifiwe. Baada ya kuandika hayo sasa tulia. Amen. Sasa tulia nisikilize.
Now you can be certain and listen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Moja kwa moja katika Biblia tunavyosoma
In the Bible, when we read,
inaonyesha nguvu hii haitoki kwa mtu fulani.
it shows that this power does not come to a specific person.
Nguvu hii ina utaratibu wa namna ya kutoka mahali.
There is a formality on this power to come here.
Na Biblia inaonyesha Yesu alivyozungumza katika mistari hiyo kwamba nguvu hii inatoka kwa Baba wa mbinguni.
And the Bible was very clear that this power comes from the Father.
Kwa hiyo nguvu hii inayotoka kwa Baba
This power which comes from the Father,
ina malengo kamili juu ya ulimwengu.
it has one agenda for the work, for the world.
Nguvu hii ina malengo kamili ya mabadilisho fulani katika ulimwengu.
The purpose of this power is to change the world.
Kwa sababu nia ya Mungu ni kumuokoa mwanadamu.
Because the will of the God is to save human being.
Kwa hiyo nia ya Mungu ya nguvu hii, ambayo nguvu tunayoiongea ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
So the will of God upon this power, the power of the Holy Spirit,
Hii nguvu inapotoka kwa Baba,
when this power comes from the Father,
anaituma kwa Yesu Kristo.
it's sent to Christ.
Na ukisoma kuna itifaki katika hii nguvu namna inavyotokea.
And when you read it, there is a protocol when this power will manifest.
Kwa sababu Mungu anaitoa kwake, anampa mwanaye Yesu Kristo.
Because it's come from the Father. He gave it to the Son, Jesus Christ.
Alafu Yesu Kristo akaagiza kwa wanafunzi kwamba na yeye atawapa hiyo nguvu.
And then Jesus Christ told the disciple that I'll also give you that power.
Lakini anaposema atawapa nguvu, hasemi kama yeye ata nguvu, asema Baba wa mbinguni atawapa hiyo nguvu.
But Jesus Christ said, Father in heaven is the one who will give it to you.
Kwa hiyo nguvu hii inapokuja katika ulimwengu lazima ilete matokeo fulani.
So when this power come to the world, it will bring some changes.
Nilikuwa nimeongea nadhani Jumapili fulani kwamba mtu kabla hajaokoka,
I said before that if someone is before he's born again,
ile nguvu ambayo huwa inaweza kumbadilisha mtu
the power which could change that person,
ni nguvu ya Roho, Roho Mtakatifu.
it's a power of spirit. The power of Holy Spirit.
Na nikazungumza kwamba niliona michoro fulani mwaka wa 1970.
And I said in 1970, I saw some drawing.
Watu wasoma Biblia walikuwa wanafundisha jinsi ya mwanadamu alivyo,
The Bible reader were teaching how a human being is,
moyo wa mwanadamu ulivyo.
how the heart of human being is.
Na walifundisha kwamba mwanadamu kabla hajaokoka
And they said someone before he's saved,
moyo wake unakuwa na vitu vingi sana.
their hearts are full of stuff.
Lakini kwa ajili ya kutaka kufanya urahisi wa watu kujua,
But for people to understand easily,
waliweka alama katika moyo. Kwa mfano hapa madhabahuni unaona kuna moyo, picha ya moyo hapa ya nembo yetu ya huduma.
so they try to display a heart, as you can see here on the altar.
Kwa hiyo unaona hapa kuna huu moyo.
So you can see there is a heart.
Sasa ukiangalia katika ule moyo unaona kuna mtu ambaye hajaokoka, kuna wanyama wa aina mbalimbali.
But you can see from this heart inside there is a different kind of animal.
Unaweza ukaona kuna nyoka, kuna mamba, kuna vyura, kuna kobe, kuna vitu vingi sana vichafu vichafu.
You may find snake. You may find lipta. You may find crocodile. There is a lot of dead things in there.
Na alafu wanaonyesha sura ya mtu mwenye tabia hiyo,
But the face of someone is manifested.
sura yake inakuwa ni mbaya, anakuwa na macho mekundu sana,
His face is very bad.
Their eyes are very red.
Yaani kiasi kwamba anatisha.
He's scary.
Lakini unaona yule mtu baada ya kuisogelea nguvu ya Mungu
But after the power of God come upon that person,
hii ambaye tunaizungumzia inayotoka kwa Baba,
the one you are talking about which come from the Father,
mara anapokubali kwa moyo wake wote,
when he agreed from his own heart that he is tired of sin, he is tired of evil,
amechoka na dhambi, amechoka na uovu, anapokubali sasa kumwendea Baba wa mbinguni
when they agree to receive our Father in heaven, in Jesus Christ,
katika Yesu Kristo, unakutana sasa vile vinyama vilivyokuwa ndani ya moyo
now you'll find what was inside his heart.
vimetoka na vimekwenda hivi kabisa, vimeelekea huko,
It will be removed and going to another direction.
vinaacha moyo ukiwa safi.
It leaves the heart pure.
Na moyo ule, wale wanyama wakishaondoka, unamuona yule mtu macho yake yamebadilika,
And when all those snakes are out, you'll see his eyes, all their eyes have been transformed.
sura yake inapendeza na sura yake inavutia.
Their faces are glittering. And the face is attractive.
Ndio kile unachokiona mtu ambaye hajakutana na maisha ya Kristo Yesu
Someone who is not saved,
anakuwa na maisha magumu kidogo, anakuwa na maisha ya kutisha kidogo.
they have a very difficult lifestyle. He has a very scary life.
Kwa hiyo vinyama vile vitakapokuwa vimetoka, unaona yule roho, yani alama ya njiwa
So all those wild animals, if they get out of him, you can see the sign of dove manifesting his or her heart.
imetawala ule moyo. Kwa hiyo yule mtu anaanza anatembea katika ile nguvu sasa.
That person will start manifesting to the power of the God.
Na nimejifunza kwamba wale watu ambao sasa wamekutana na ile nguvu hawana hofu na vitu vya dunia.
And you realize those people who has been manifested with that power, and they are not scary of the things of the world.
Yaani ndani ya moyo wake kuna nguvu ya Mungu ambayo inaweza kuvunja kila kitu.
In their heart there is a power of God which can break anything.
Na ndicho kitu nimekiona. Ukiona kwa maisha yako kila wakati ni mtu mwenye maisha ya hofu,
If you find yourself, you have a life of worry every time,
huelewi kesho itakuwaje,
you don't understand what's happening tomorrow,
na una maisha fulani ya wasiwasi, maana yake ile nguvu inayokuruhusu wewe kutoogopa inakuwa imepungua.
and you have a worry life, meaning the power which energizes you and encourages you is not there.
Kwa hiyo utaona yule mtu anakuwa na uhodari.
So that you can find that person is courageous.
Ndio maana akina Petro wakasema kwamba hatuwezi kuhubiri injili hata kama mtupige viboko, mtutie ndani, lakini tutahubiri injili.
That's why Peter said, even if you jail us, you stripe us, we will still preach the word of God.
Ule ujasiri haukuwa wa kawaida.
That courageous was not a normal.
Ule ujasiri unatoka katika ile nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
That courageous is coming from the Holy Spirit.
Sasa asubuhi ya leo naomba tuendelee kutafakari tunapoendelea kwa vipengele hivyo nilivyosema.
This morning, let us continue meditating in this topic.
Uangalie ni kwa kiasi gani una nguvu hiyo.
See how much you have that power.
Unajua tunaweza tukawa kanisani
We might be here at church,
lakini imani zetu zimeibiwa.
but our faith has been stolen.
Naweza kuwa mchungaji lakini imani yangu imeibiwa
I might be a pastor, but my faith has been stolen
kupitia mazingira fulani ninayoishi.
through the circumstance I'm living through.
Lakini naonekana niko kanisani, lakini naonekana nahubiri, lakini kwa upande fulani, kwa imani naweza kuwa nimeibiwa na yule adui.
But they see me here at church, and they see me here preaching, but my faith has been stolen by the enemy.
Kwa sababu shetani hawezi kukutenga na upendo wa Mungu, hawezi.
Because the devil cannot separate you with the love of God.
Wewe unampenda Mungu mia, mia kwa mia,
You love God 100%.
na yeye anajua kabisa hata kutoa kwenye upendo wa Mungu,
And he knows that he won't remove you from the love of God.
ila anachofanya anaiba sehemu fulani ya imani yako.
So what he does is steal part of your faith.
Ukianza kuwa na wasiwasi na mashaka fulani, anaiba polepole.
So if you have doubts and worry, he starts stealing slowly.
Sasa nitawaeleza mfano wa pili unavyokaa.
So I'm telling you another example.
Sasa niliangalia katika picha ya tatu sasa, picha ya pili.
So I saw another picture.
Yule mtu ameokoka, amepata nguvu na wale wanyama wamekimbia.
That person has been born again in this world and has been run away.
Lakini unawaona wale wanyama wamekaa pembeni wa ule moyo.
But you can see the animal surrounding the heart.
Yaani walikimbia lakini wamegeuza vichwa, wanaangalia ule moyo.
They run away, but they have been turned their head looking toward the heart.
Wanakaa pembeni.
They're surrounding the heart.
Kwa hiyo wanaangalia tu
So they're looking.
mahali utaibiwa ili waingie.
They're looking for the opportunity to get in.
Sasa huyu mtu atakapokuwa anakutana na mazingira fulani ya maisha,
So when this person might be facing some challenges in life,
labda aliokoka vizuri, anampenda Yesu kabisa,
maybe they are saved and they love God with all their heart.
akakutana na mtu aliyemshuhudia akaokoka, akamkwaza katika jambo fulani.
And then he met someone that testified of Jesus. And then they quarreled in a certain way.
Wakati yule alipookoka alipata nguvu ya Roho Mtakatifu, anaanza kutafakari lile kwazo alilolipata kwa yule aliyemhubiria wokovu.
When he was saved, he was full of Holy Spirit power. He started meditating on the quarrel he has been facing.
Anaanza kufikiria kwa muda mrefu, kwa nini huyu amenifanyia haya?
He meditated for long. Why did he do this to me?
Wakati anapofanya hayo, asiporuhusu moyo wake kuachilia na kusamehe,
If he will be doing that, if he will not release his heart to forgive,
kesho tena atapata kwazo jingine.
tomorrow again he will be quarreled with someone else.
Kwa hiyo pole pole kabisa
So slowly you can see,
wale wanyama wanaona moyo wake umeanza kuwa na mashaka fulani.
those wild animals see that he has doubt in his heart.
Yaani sio wale wanyama, maana yake ni ibilisi mwenyewe.
I'm not talking about animal, I'm talking about the devil himself.
Kwa hiyo wanaanza kumsogeza polepole kwenye ule moyo.
So they will start pulling him close to the heart.
Kwa hiyo unaona wameshaingiza miguu, labda miguu ya mbele imeshaingia.
So they'll have an opportunity to get in. They'll start at getting in slowly.
Na usipogundua kwa haraka ili ujue kitu cha kufanya, unashangaa tena mtu mwingine amekulipua kitu kingine.
And if you won't realize quickly to know the solution, you realize that someone has put you in trouble.
Unashangaa mtu aliyeokoka amezulumu, ulikuwa unauza vitenge amenyang'anya vitenge vyako.
You'll be surprised that you are born again, you have been conned.
Unashangaa tena siku nyingine mtu ambaye unamwamini kabisa
Other day will be suffering the person you believe so much.
amekopa hela zako hajarudisha.
Took loan and you can't pay it back.
Kwa hiyo wewe unafikiri kwamba unapoumia kwa ajili ya hilo, unadhani kwamba ni una haki fulani.
So when you get pain on that part, maybe you find that you have a righteousness to do that.
Kibinadamu una haki fulani, lakini kwa ajili ya ile nguvu huna haki.
In human life, yes, you are right. But for the power, you are not righteousness.
Unatakiwa ufanye kitu fulani ili adui au wale wanyama wasiingie.
You have to do something so that the enemy will not get the chance.
Kwa hiyo mtu amekunyang'anya vitu vyako,
So someone will take your belongings,
alafu wewe unacheka.
and you're still laughing.
Umemuuliza hataki kusema.
You're asking him and doesn't want to say.
Alafu unasema Bwana Yesu nakushukuru maana hizi mali zote za dunia ni mali yako na mimi ni wa kwako.
And you say, Lord, I thank you because everything is yours.
Kwa hiyo najua nitapata zaidi kuliko hivyo.
And I'm also yours, so I'll get more.
Kwa hiyo unapofanya hayo, adui anadhani ya kwamba ungenyong'onyea.
So when you do that, the enemy will see that he will put you down.
Anashangaa umeiruhusu ile nguvu uliyoipokea inazidi kufanya kazi ndani yako.
He will be surprised that the power you have received, it continue working in you.
Hey, hallelujah! Mtu yule aliyekunyang'anya vitu vyako, mkikutana naye anafikiri ataona umenyong'onyea.
The person who conned you, if you met him, he'll be surprised.
Anakushangaa wewe unazidi kushandarai tu.
Instead of you're down, you're just continue to be rejoicing.
Halafu anashangaa kesho umepata kitu kingine.
And he's surprised tomorrow you have more.
Yeye ndipo atazidi kudhoofika zaidi.
And instead he will be more weak.
Lakini ile nguvu uliyoipokea kwa Baba wa mbinguni, sikiliza, ninakwambia siku ya leo, usiruhusu mwanadamu, usiruhusu mazingira, usiruhusu yeyote aharibu.
But the power you have received from the Father, I'm telling you today, do not allow a human being, do not allow circumstance, do not anyone to destroy it.
Leo ninatangaza hiyo nguvu ikuingie kwa upya.
Today I declare that power to come upon you.
Watu wanashindwa kuelewa.
Sometimes I don't understand.
Mazingira yanaweza kukuondoa kwenye ile nguvu ya Mungu.
The circumstance can remove you from the power of God.
Nilipokuwa na miaka 16, mwaka 1969,
When I was 16 years old, 2066, 69, I decided with all my heart.
niliamua maisha yangu. Niliangalia dalili za vijana wanavyoishi.
I look around on the young boys,
Mimi niliamua mwaka 1969.
1969.
Yes. Nikasema Mungu wa mbinguni, nataka niishi maisha ambayo wewe unayataka, sio kama hao wenzangu wanavyoishi.
I say, Lord God, I want to live the life which you please you, not like others.
Na kwa sababu nilifanya hilo agano moyoni mwangu, na ninakumbuka nilikuwa mahali fulani.
And because I took that covenant on myself,
Nilikuwa eneo la shule ya msingi nilikuwa nasoma.
I was in my primary school premise.
Kwa hiyo kulikuwa na njia panda, njia moja imeenda hivi, njia imeenda shuleni na njia nyingine imeenda hivi.
So there was a junction where I was.
Nilisimama hapo katikati.
I stood in the middle.
Nikasema nilivyoangalia wenzangu vijana wanavyoishi,
And then I said, the way I look my young men,
mi sitataka kuingia huko.
how they live in their lifestyle, I didn't want to join them.
Nikasema alafu sikuwa najua sana mambo ya sasa ya wokovu. Nasema tu mimi moyoni mwangu.
And I was not even aware of a born-again lifestyle.
Lakini nikagundua kumbe Mungu ukitamka kitu ukimaanisha,
But I realized if you mention something when you mean it,
yeye anakusimamia. Hata kama unakutana na changamoto unaona hili ndilo Linawaangusha watu wengine, unashangaa wewe umekwepa, umetoka.
But you will stand and you'll be surprised what others are falling, you can go through.
Kwa sababu kila wakati Roho wa Mungu anakuambia ulisema kitu fulani.
Because every time the Holy Spirit will remind you, you said this.
Kwa hiyo sikuweza kusahau kile nilichotamka
I cannot forget what I said that day, up to date.
mpaka leo. Haleluya. Haleluya. Leo ninawakuta wenzangu ambao tulisoma shule pamoja.
Today I can see my age mate
Huwa nikienda kule kijijini,
when I'm to my Iringa.
unaenda kuwakuta watu wamezeeka, wanatembea hivi na, yani fimbo, amekuwa chakali, amelewa, amechoka, anatembea hivi.
I see my age mates are very old and drunk.
Na wengi wamekufa.
And the others have been they are dead already.
Wale tulisoma darasa moja miaka ya 64, 65, 66 hapo.
But we school together.
Sasa unaona wamechoka kabisa.
1964. But they're very tired and weak.
Kuna kitu unatakiwa uweke maamuzi fulani wewe binafsi mbele za Bwana.
There are things you have to decide yourself before the Lord.
Na siku ya leo na asubuhi ya leo tunamaliza mwaka huu wapendwa.
And today, this morning, we finish this year, our beloved.
Kuna mambo yamekutesa moyoni mwako.
There are things which have been suffering.
Kuna watu wamekuumiza, inawezekana wachungaji, inawezekana watumishi, inawezekana yeyote
There might be people which has been hurting you
ambaye hukumtazamia angeweza kufanya hayo.
that you didn't expect and they did it to you.
Leo ninataka uruhusu moyo wako kusamehe ili nguvu ya Mungu ikae ndani yako.
But today I want you to forgive so that power of God can come upon you.
Leo ukasamehe ili nguvu ya Mungu iingie ndani yako.
So that the power of God can come upon you.
Maana ninaona shida.
Because I see a problem.
Tunamaliza mwaka huu, tunaingia mwaka 2019.
We are finishing this year. We are going to 2019.
Na zimebakia dakika chache kabisa.
And there are few minutes left.
Hebu jifunze siri hii.
Learn this secret.
Nguvu hii inatoka kwa Baba wa mbinguni.
This power comes from the Father in heaven.
Mume wako asisababishe nguvu ikuondoke.
Let not your husband remove the power from you.
Mke wako asisababishe nguvu ikuondoke.
Let not your wife remove this power from you.
Simama kwenye imani.
Stand in faith.
Magumu yajapotokea, sema nimejipanda ndani yako Yesu Kristo, katika mzabibu ulio mwema.
When the trouble comes, say, I have been planted to you, Jesus Christ, into this grace which is good.
Hapa ukiniondoa wewe uniondoa, lakini mimi siondoki.
If you remove, remove, but I cannot go out.
Unapoamua kung'ang'ania namna hii, Mungu anasupport, Mungu anakusaidia katika nguvu yake.
When you stand first, God will support you in his power.
Anatuma malaika ambao wanawekwa kwa ajili yetu.
He will send angels which are there for you.
Kuna malaika wamewekwa kwa ajili yetu wapendwa.
There are angels which are stand by for us.
Wakiona unajishughulisha, Mungu anatuma wale malaika wanafanya kazi.
When they see that you're taking a step, he sends the angel to help you.
Imani ni kuifanyia zoezi.
The faith you have to exercise.
Ukiangalia waogeleaji wa maji, ukitaka kuogelea maji, kama hujawahi kuogelea,
If you see the swimmer, if you haven't swum,
wale walimu wanakufundisha namna.
the teacher will give you the technique.
Wanasema jiachilie usi unaogopa.
They say, relax, do not get a fun.
Lakini utajiachiliaje maji bwana, hayana hata nguvu ya kushika?
Those water are very light, but they say you have to relax.
Wanasema jiachilie tu. Na ni kweli, kumbe ukijiachilia akili yako isiwaze hofu ya kuingia kwenye maji, kumbe unaweza kuelea.
But when you relax, you see that you're floating.
Sasa imani ni aina fulani ya kuuzoesha moyo, amen, ambao unapoingia kuogelea,
Faith is the way you exercise your heart.
huwezi ukaogelea kila siku kwenye mchanga unasema maji ndio yale pale, unajifunza.
It's like when you swim, you cannot learn it swimming on the sand.
Lazima uingie huko ndani.
You have to get into the water.
Sasa lazima uingie kwa watu ambao wanaleta majaribu ya kila namna.
So you have to go to the people who have been tempted so that you exercise your faith.
Alafu wewe unafanya zoezi la imani yako. Oh, haleluya! Alafu walifikiri utaanguka kesho, wanashangaa kesho umeinuka tena.
They might think you will fall, but tomorrow you rise.
Walifikiri mtaji wako utaharibika, wanashangaa unachanua.
They thought your income will die, but now you are still prospering.
Maana wewe umeweka msingi wako kwa yeye aliye juu.
Because your foundation is in Heavenly Father.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo tumekubaliana imani inatoka kwa Baba wa mbinguni.
So we have agreed that faith is from the Father.
Kwa hiyo tunakubaliana imani hii ina malengo kamili ya kumbadilisha mtu.
And this
Kama ukiona hubadiliki,
faith need to change. And if you don't see, you have to not changing.
maana yake wale wanyama wamekaa kwako kwa muda mrefu.
Meaning those animals become settler.
Ni kama wale wanaosoma vitabu vya novels, vitabu vile vya hadithi.
It's like those who read book story.
Wale watu wanaosomaga vitabu vile vya aina fulani ya mapenzi kwa miaka mingi inakaa kwenye akili,
It's like those who read love story for long.
na wale wanaangaliaga aina fulani ya mapicha ya tabia za ajabu ajabu.
And those who look pornography.
Akisha kuwa na mazoea ya namna hiyo,
When he continued that habit,
huwa shetani anaiba imani yake ndani.
the devil will steal his faith.
Kwa hiyo anakosa, anaweza kuja kanisani analia, anampenda Mungu, lakini akitoka hapo tena anashangaa, anasema tuendelee na ile kazi.
He might come to church crying that he loved God, but when he get out, he go to the same habit.
Unatoka kidogo unashangaa, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kwa hiyo unakuja kuona unakaa katika kanisa lakini huoni ule uwepo wa Mungu, huoni ile nguvu ya Mungu.
So you might find yourself here for long, but you can't see the manifest of the Lord.
Sasa watu waliopitia kwenye tabia za namna hii wana mateso makubwa, maana anajaribu kujisukuma
Those people in this category, they will find themselves, even if they push themselves,
kwa sababu kile kitu kimekuwa sasa ni kimeshika akili yake. Tunasema ni mazoea ambayo sasa sio rahisi sana kutoka.
so he might find himself, he cannot pull out of that circumstance.
Sasa kuna watu wa aina hii wamesoma sana vitu vya namna hii.
So there are people who are very familiar with that category.
Sasa ile nguvu ya Mungu ikitaka kuingia
So when the power of God come upon their life,
inapigwa na ile akili ambayo imebezi kwenye hiyo mambo, inapigwa kabisa.
the power of God will be struck by the wall which has been built in their mind, the evil one.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya,
So what are you supposed to do?
chukua tu hata kama ni siku 3, kaingie kwenye maombi ya kipekee kabisa.
Take 3 days in prayer.
Alafu mwambie Bwana, nimechoka na hii hali,
Tell God, tell Lord, I'm tired of this situation.
nataka kutoka, nataka ile nguvu yako sasa.
I want to get out of this circumstance and I need your power.
Nina uhakika kule kule kwenye maombi utapokea nguvu ambaye utashangaa ukikumbuka unataka kutema mate.
I assure you that you receive the power, you cannot get back to what you are doing.
Utashangaa ukikumbuka unaona ni uchafu usioupenda.
When you remember your habit, you will see it as a very dead thing.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Mmenielewa mpaka hapo?
Are we clear?
Kuna mambo fulani ambayo tunatakiwa tuchukue hatua.
There are things which you are supposed to take a step.
Sio swala la kuja kuimba nyimbo hata ndimi elfu elfu na kusoma Biblia na kumuona mtumishi gani leo anahubiri.
Not only come here and sing
Hapana.
and see who is the preacher today.
Ni kuchukua hatua ya makusudi wewe binafsi huko uliko.
You have to take your step.
Unasema hii hapana, hii nimechoka.
Say this is enough.
Na ndivyo nilivyofanya.
And that's what I did.
Tunaenda namba 2.
We go to question number 2.
Namba 2 tumesema nguvu hii inampata nani?
Number 2 was, this power belonged to who?
Unapoandika andika hivi: nguvu hii inampata mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ya Yesu.
The answer will be, this power will come upon a person who is ready to witness the goodness and the art of the Lord.
Nguvu hii inampata mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ya Yesu.
This power will come upon a person who is ready to manifest the goodness and kindness of the Lord.
Nguvu hii inawapata watu walioandaliwa.
This power will come upon people who are prepared.
Haiwezi ikatumwa hii nguvu kama mtu hajaandaliwa.
It cannot be sent if someone is not prepared.
Ndio maana Mungu alimtuma Yesu akaandaliwa kwa muda, akawaandaa wanafunzi kwa muda wa miaka 3.
That's why Jesus prepared disciple for 3 years.
Kwa hiyo wanafunzi waliandaliwa ili waipokee hii nguvu.
The disciples were prepared so that they can receive this power.
Katika huduma ya Efatha tuna madarasa mbalimbali.
At Father, you have different classes.
Yale madarasa yanaonyesha kuandaliwa kwa mtu kwa ajili ya kupokea nguvu.
Those classes are to prepare someone so that they can receive power.
Kuna madarasa ya kukulia wokovu,
There is a class where you can,
inaweza kuwa sehemu ya kwanza na ya pili, lakini pia kuna darasa la ubatizo,
for new salvation, first stage and second stage. But there is a baptism classes
ili watu wajue kwa nini tunabatizwa kwa maji.
so that people may realize why they're supposed to be baptized by water.
Kwa hiyo mtu anapoendelea na yale mafundisho, kuna kitu fulani anaanza kugundua kwamba kumbe nilikuwa sielewi.
So when they continue those teaching, they must start realizing that I was not clear on this subject.
Sasa anapoendelea na yale madarasa,
When they continue with the classes,
mimi naogopa wale ambao wanakuja madarasa kama kanuni fulani kwamba wasije wakasema sikwenda darasani.
My worry is those who come to the class just to fulfill the rules.
Kuna watu wanakuja kwenye madarasa ya kulia wokovu kama kanuni kwamba nionekane darasani.
They're just coming to fulfill the order.
Madarasa yale si kwa ajili ya hilo.
Is that class is not for that.
Madarasa yale ni kwa ajili ya kumwandaa mtu apokee ile nguvu itokayo kwa Baba.
Those classes are to prepare you to receive the power from the Father.
Kwa hiyo mtu anafundishwa madarasa ya maana ya ubatizo.
So they'll teach you what the meaning of to be baptized.
Kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili.
There is part 1 and 2.
Alafu baadaye anafundishwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And later on they will be taught about the baptism of the Holy Ghost.
Hatua hizi zote zinamfanya tangu kule wokovu, anakuja ubatizo, anakuja sasa kwenye darasa la Roho Mtakatifu,
So he'll start from salvation, baptism, and to the Holy Spirit classes.
ili kumwandaa akili yake iondokane na ukoko ambao aliutoka nao huko zamani,
So he might be prepared from the old life
ili apokee kitu kipya.
to receive the new life.
Na sasa inafika wakati wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ndipo wanapakwa mafuta.
So when you get to the time of baptism of the Holy Spirit, they will be anointed.
Mimi kwa maneno mengine nasema hivi, kipindi cha kupakwa mafuta
In other words, I normally say, at the time of being anointed
ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa mawazo yangu,
of the Holy Spirit, this is my thought.
yale mapepo yote yawe yamemalizika kwenye madarasa ya kulia wokovu mpaka kwenye ubatizo,
Those demons has to start from the first class.
yasije pale sasa.
They are not supposed to come on the anointing day.
Maana yake ni kwamba wahusika wanaohusika na mafundisho hayo
Meaning those teachers who are teaching them,
kila wakati wasababishe ukombozi wa kila wakati kwa ajili ya hao watu kupitia maeneo mbalimbali,
every time they have to deliver those people.
ili wanapopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
So when we receive the anointing of Holy Ghost,
badala ya pepo kuruka, bali iwe nguvu ya Mungu inamlaza chini.
instead of the demons to jump around, it has to be the Holy Spirit.
Yaani analala hapo, anaona mambo ya mbinguni, anapokea ile nguvu itokayo kwa Baba wa mbinguni.
They will see that they have to see the things of heaven. They receive the power from the Father.
Maana ndio wakati wa kuhitimu ili apokee ile nguvu itokayo kwake.
Because that's the time for them to qualify to receive the power of God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ningetamani sana ndilo lingekuwa linafanyika.
Praise Jesus. I wish this what could supposed to be done.
Malezi ya kanisa yana kazi kubwa sana.
To nurture the church is very important.
Ninyi mko watu wengi namna hii.
The way we are like this,
Namna ya kulea hawa watu ili wafike kwenye hatua ambayo Mungu alitaka
how to nurture these people into the stage where God intended them to be is not easy as you think.
sio kitu rahisi kama unavyofikiri. Maana kila mtu amekuja hapa alitoka nyumbani kwake na mawazo yake.
Because everyone has their own issue.
Kwa hiyo kitu kimoja tu kinachoweza kutufanya tukatoka wote kwa pamoja
So one thing which will transform all of us at once
ni yale mafundisho na ukombozi unaofanyika kwa kila anayefundishwa
is the teaching and deliverance,
kutoka kwenye vile vifungo vya zamani,
which I've been taught and which will deliver them from the old yoke.
ili huyu mtu anapokuja sasa anahitimu darasa la Roho Mtakatifu,
So that when you come here and qualify on the Holy Ghost classes,
yani anatembea katika nguvu ambayo hajawahi kuiona, anatembea katika mamlaka fulani.
he has to walk into the power he hasn't seen before. Walk into a certain authority.
Huyu mtu habari ya kukwazwa hana.
This person, the story of being quarreling won't be on his mind.
Huyu mtu habari ya nimeumizwa hana.
That I've been hurt won't be in his life.
Huyu mtu anajua jinsi ya kulea wengine.
This person knows how to nurture others.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo lazima ifike hapo, lakini tukiendelea mpaka waliopata darasa Roho Mtakatifu, unashangaa tena hao ndio sasa mnakaa mashauri siku nzima, mnakaa kwa ajili yake.
But if you continue up to the Holy Ghost,
Hajui kusamehe, ni mtu mwenye hasira, lakini amemaliza darasa la Roho Mtakatifu.
you'll be surprised those students are the ones who are supposed to cancel them every day. But they have finished all the classes.
Hebu mtikise mwenzako mwambie, wewe vipi, umeshamaliza au bado?
Touch your neighbor and ask him, have you finished all the classes?
Sasa mnaingia kwenye makesi, sio yule ambaye ndio anaokoka, aliyeokoka na macho amekaa namna hii, lakini huyo makesi yake unakaa naye siku mbili tatu.
You're not supposed to cancel those who are on a higher stage.
Unajua hapa ni shida kabisa. Yaani unajua tu kabisa wale wanyama walishajaa tayari siku nyingi.
If you see that,
Yaani wale wanyama wamerudi wote wako pale ndani.
just know that the devil is surrounding his heart.
Yaani sasa pale anachotembelea ni ule uzoefu kwamba aliokoka na ni mtu wa Mungu basi tu.
So it's just get used to the salvation.
Lakini habari ya kusema kuna nguvu ya Mungu pale sasa hakuna. Kwanza mtu kianza kuongea naye tu vile anaongea unajua huyu wanyama karibu wana labda wameshaingia au bado wanatafuta kuingia.
You may realize if you speak to someone that the devil is inside him or not.
Muulize jirani yako mwambie, we vipi mambo haya yanakaa?
Ask your neighbor, are you safe on that?
Yaani ni hivi wapendwa, Kanisa la Yesu Kristo, yani kwa maneno mengine, kila aliyeokoka ambaye amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, mkionana hapa, wao unasikia rakatora masa, unasikia kunena kwa lugha, yani hakuna mwingine anayekuwa adui wa mwingine.
In other words, the Church of Jesus Christ, everyone who is saved and has been filled with the Holy Spirit, when you see each other, there is no enmity between us.
Oh, haleluya! Yani unashangaa sasa, unashangaa mtu amepokea nguvu za Roho Mtakatifu, lakini maisha ya kule duniani ndio yako hapo sasa.
But you'll be surprised someone is saved and has the power of God, but the lifestyle of the world is part of his life.
Watu wanajiuliza mara mbili mara tatu, kwani huyu huwa anasali wapi?
They just look. They're asking themselves, where is this person worshiping?
Huyu huwa anasali wapi huyu?
Where is he worshiping?
Ina maana wanakuaga hivi
Is that how they behave?
kwa sababu hawajaona badiliko lolote.
Because they haven't seen any changes from your old life.
Kwa hiyo nguvu hii inampata mtu ambaye ameandaliwa.
So this power will come a person has been prepared.
Ndipo darasa lingine linafuata la utumishi.
There is another class for servanthood.
Baada ya Roho Mtakatifu wanapata darasa sasa la namna anavyotumika kwa mwingine.
After Holy Spirit, they go to learn how they should serve others.
Maana yake anakuwa faida kwa mwingine, hawi kikwazo kwa mwingine, anakuwa faida kwa mwingine.
So that it may be benefit to someone else. He's not a quarrel to someone else. He become a benefit to someone else.
Sema amen.
Say amen.
Darasa la utumishi maana yake sasa wewe umepewa ngazi nyingine
A servanthood class means you are going to another stage
ili watu wote wakuangalie wewe.
so that they can look and depend upon you.
Lakini ngoja niwaambieni, Bwana Yesu asifiwe.
But let me tell you, praise Jesus.
Kama unachunga kanisa mahali,
If you are nurturing a church somewhere, you might be a pastor.
labda we ni mchungaji, we hubiri na wale washirika, waambie mtegemeeni Mungu, Mungu atawasaidia.
Preach to the church and tell them, depend upon the Lord.
Washirika, niwaambie siri hii, washirika huwa yani hawawezi, yani ukisema mtegemeeni Mungu, wao wanajua yule aliye mbele yake, huyo huyo anayesema huyo.
Let me tell you this. The members, if you tell them, depend upon the Lord, they think the one who is saying, preaching.
Tukishamwangalia tu vile anavyokwenda, tukishamwangalia mwendo wake anavyokwenda, tukageuza macho tukaangalia na huyo wa juu, tumejiunganisha tayari.
When we look on how he behaves and acts, if we see how he moves and look upon Lord, we have been connected already.
Hamtaki.
You don't want that.
Hata ungehubiri washirika sema mtazameni Yesu,
If you preach to them and say, look upon Jesus.
wenyewe wanasema tunakutazama wewe kwanza.
Yes, no, we are looking upon you first.
Maana wewe saa yote unaweza ukafanya kitu. Kwa hiyo ukiharibu wewe umeharibu kundi lote.
So if you go astray, all the group will go astray.
Kwa hiyo kundi lote unaona lina minong'ono.
So you can see all the group are murmuring.
Oh. Na tuseme mimi mchungaji ndio naweza kusababisha watu wamtukane Mungu, kwa sababu tayari wataanza kuongea vibaya.
And as a pastor, I may cause people to insult God or not, because they'll start speaking bad.
Wakianza kuongea vibaya, Mungu anatukanwa.
And if they start against God, then God will be insulted.
Lakini mimi nikiwa niko tayari kujisahihisha kila wakati.
But if I'm ready to correct myself,
Kwa mfano nimekuja kwa washirika, ninagundua niliwakosea mahali fulani.
am I come to the people I'm serving,
Alafu nasema washirika, Bwana asifiwe.
and I realize that I wronged them somewhere,
Nasema jamani, siku fulani nilitamka hivi, naomba mnisamee nilikosea.
I'll tell them the certain day I say this and it was wrong, please forgive me.
Nikisha sema lile mbele yao, wao macho yao sasa wataanza kuelekeza mbinguni, nasema na mchungaji wetu ametubu,
And if I say this before them, and they will start saying, even our pastor has repented.
huyu kumbe anaweza kutufaa, anaweza kutupeleka mahali fulani.
This is the one who should follow. This is the one who will take us somewhere.
Lakini wakiona mchungaji umekomaa, wanajua kabisa hapo umekosea 1 2 3.
If you see that you are very bold, you did wrong here and there.
Na sio kwa mtu mmoja, labda watu karibu 6 7 8.
Not one person, but more than one.
Wakaona umekomaa tu, wakasema basi hapa tuendage tu kujihudhurisha, lakini huyu mwenzetu naye inawezekana wanyama walishaingia, lakini tuendelee.
But you're still taking it. They might say this pastor is corrupted already.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu huwa wanaangaliwa kwa kioo tofauti sana.
So the servant of God, they have this different qualification.
Na ndio maana maisha yangu nilitamka mbele za Bwana. Nikasema, Bwana, naomba mke wangu na watoto wangu wawe mashahidi katika utumishi wangu.
That's why I proclaim before the Lord that my wife and my children be a testimony.
Na nilitamka hivyo miaka mingi.
They should be the one to testify about my life.
Nikasema naomba mke wangu, hebu punga mkono mke wangu hapo. Yule pale.
Please, my wife, raise up your hand.
Nilisema huyu asiponitambua kama mtumishi wa Mungu,
I said, if my wife does not realize that I'm serving God, I have nothing.
sina kitu ninachofanya. Sina kitu ninachofanya.
There is nothing I'm doing.
Kama watoto wangu hawatajua kama huyu ni baba yetu ni mtumishi wa Mungu.
If my children won't realize that our Father is serving Lord, not your servant because you're a pastor.
Sio tu utumishi kwa sababu ni mchungaji. Mazingira ya maisha ninavyoishi na wao
Your lifestyle
yaonyeshe kwamba mimi kwao ni mchungaji wao.
has to show that I'm the pastor.
Na ninamshukuru mwaka 98 mke wangu alisema hilo hilo kwamba Mungu ameniambia wewe ni mtumishi wa Mungu.
And in 1998, my wife told me that God has told me that you are the servant of God.
Kwa hiyo mazingira kama hayo yanaweza kusababisha kanisa likawa linapata uhai na nguvu ya kusonga mbele. Haleluya.
In a situation like that, the church might move forward.
Maana kila wakiangalia wanaona mchungaji yeye amesimama.
Because every time they see a pastor standing,
Kwa hiyo wanasema hapa tunaweza tukaenda pamoja naye.
then they can see this man, we can go with him.
Kwa hiyo hilo ni namba 2, kwamba
That was number two.
nguvu hii inampata nani? Nguvu hii inampata yule aliyeandaliwa. Sasa je, wewe umeandaliwa?
That this power will come upon a person who has been prepared. So the question is, are you prepared?
Sasa leo nakuandaa kwamba mafundisho ni mambo muhimu sana. Sio maadamu unatimiza lengo la kwenda darasani. Wewe mwenyewe binafsi ujue naingia darasani na naenda kupokea kitu.
You have to know that teaching is very important, and you come to class and you have to receive it.
Ukishapata ile mafundisho unaingia kwenye maombi. Unaambia Bwana, nimepata fundisho fulani.
When you have been taught, you go to pray. You say, I've been taught this.
Mimi wakati tuko na mtume na nabii,
When you were with Apostle Josephat Mwingira,
wakati anafundisha, maana kuna mambo ya kinabii anafundisha, mambo mengine yalikuwa ni magumu sana wakati wa mwanzo, wakati tulikuwa tunaendelea naye.
he was teaching very difficult things at first.
Sasa anafundisha afu naona na dini yangu ya Kiluteri, mchungaji, maana nimekuwa mchungaji wa Kiluteri miaka 16 kabla.
But at that time, I couldn't understand it. Because I was a pastor for 19 years.
Kwa hiyo kuna mafundisho ya Kiluteri yanaingia yanagonga, anasema afu yanagonga.
For I had a Lutheran church teaching.
Nasema hiki kitu anafundisha mbona mimi sijakielewa?
So I would say, what is he teaching? I can't understand it.
Lakini nilikuwa sitaki kubishana.
But I was not arguing.
Nikishaondoka nimekwenda nyumbani, naingia kwenye maombi.
If I get home, I get to pray.
Nasema Bwana, nilifundishwa hivi sijakielewa.
I say, Lord, this was taught and I didn't understand.
Naomba Bwana unifundishe nielewe.
Please, Lord, teach me.
Unashangaa usiku malaika anakuja anafafanua kabisa.
In the middle of the night, the Holy Spirit will come and teach me step by step.
Ndicho kilichokuwa kimekusudiwa. Kwa hiyo mambo mengi mimi nikiona kuna hoja sijaishika vizuri, namwendea yeye mwenyewe.
So many things which are not clear for me.
Yeye atatuma tu malaika atakuja nifundisha.
I go to the Holy Spirit and ask Him to teach me.
Na nimekuwa nikifanyiwa hivyo.
And that has been happening to me many times.
Kwa hiyo ndio maana mimi msimamo wangu najua nasimama katika yeye aliye juu. Amen.
That's why my stand is upon the Father.
Haleluya. Kwa hiyo mimi nikiona kuna jambo silielewi, sihitaji kwenda kumuuliza mtu.
So if I find out there is something I can't get it, I cannot go and ask someone.
Na ninyi ngoja niwaambie, ninyi mnaotaota ndoto huko.
Let me tell you something. If you're dreaming,
Lakini nimejifunza wengi mnaota ndoto eti kwa sababu si ni mtumishi nani, ngoja nikamwambie nimeona hivi.
you run after a servant of God and tell him.
Unaanza kuongea ndoto yako,
You can tell me a dream.
anakutafsiria tofauti kabisa na Mungu alivyotaka.
And he will translate different to the message of the God.
Wewe unalisimamia hilo hilo.
And you just take heed to that.
Mtumishi wa Bwana amesema hivi.
Say, the servant of God say that.
Kumbe sikiliza niwaambieni, ukiota ndoto, maana ulikuwa peke yako, ukiona hukuielewa imekuwa nzito sana,
But if you have a dream, you were alone. And if it was not clear for you,
hata kama mtauliza mtu, usibaki na majibu yale tu, lakini angalia majibu ya huko.
even if you ask someone else, do not remain with those answers. Just look upon the Lord for the right answers.
Nenda mbele za Bwana, mwambie nimeota 1 2 3.
Go before the Lord. Tell Lord, I have dreamed this and this.
Hii imenisumbua sana, sielewi tafsiri yake Bwana, maana ulileta kwangu mwenyewe.
I didn't get it clear. I don't understand the translation because you are the one who made me dream.
Hata kama ni wiki, wewe endelea kumwambia.
It doesn't matter if it's 1 week. Continue praying.
Utashangaa siku atakuletea ikiwa wazi ama waziwazi hivi, kwamba kile ulichouliza ndio hiki hapa, ama atakupa tafsiri katika maono.
You'll be surprised the message will come to you clearly. That's what you dreamed before. This is the answer. He give you the translation in vision.
Haleluya, haleluya. Swali la tatu,
Question number 3.
nguvu hii ina faida gani kwa aliyeipokea?
What are the benefits of this power for those who have received it?
Nguvu hii ina faida gani kwa aliyeipokea?
What are the benefits of this power for those who have received it?
Sasa kama mimi nimepokea hii nguvu,
If I have received that power, what are the benefits for me?
ina faida gani? Nataka tuangalie faida.
Let's look on the positive side.
Unajua saa nyingine tunaweza tukatafsiriwa nguvu hii tukaelezwa faida nyingi. Kuna faida nyingi tu.
There are a lot of benefits for this power.
Lakini mimi napenda niwape faida ambayo hiyo ndiyo itakayobaki mpaka mbinguni.
But I will tell you one benefit which will go up to the heaven.
Tunasoma katika kile kitabu cha Galatia. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22.
Galatians 5:22.
Katika ile Wagalatia anazungumza habari ya tunda la Roho.
He's talking about this, the fruit of Spirit.
Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka 23. Unaweza kusoma kwa Kiingereza.
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. Kwa Kiswahili. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Faida anayeipata huyu mtu aliyeipokea nguvu.
The benefits which a person will receive after receiving this power.
Nguvu hii inamuandaa mtu afae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
This power will help him to be prepared for the kingdom of God.
Na nguvu hii inatokana tu na yule mtu ambaye amejiunganisha katika shina la mzabibu ambao ni Yesu Kristo.
And this benefit will come upon a person who has been connected to Jesus Christ.
Ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 15 na mstari ule wa 4, anazungumza juu ya sisi ni matawi na yeye ni shina.
If you read John 15, verse 4.
Kwa hiyo hii nguvu unapoamua kujishikamanisha na Kristo,
So if you decide to connect yourself to Jesus Christ,
huwa matunda haya yanatokea, hayafanyi kwa kujifanya.
so this fruit, the benefit will come upon to you directly. You won't pretend.
Na kwa maneno mengine hatusemi matunda, tunasema tunda.
And we don't say fruits, we say fruit.
Kwa sababu tunda, kila tunda lina faida yake.
Because every fruit has its own benefit.
Kwa hiyo kila tunda linajitegemea kwenye maisha yako.
So every fruit has an impact in your life.
Kwa hiyo anazungumza, anasema tunda la Roho ni upendo.
Say the fruit of the Spirit is love.
Sasa tunapozungumza upendo,
So when we say love,
maana yake tunaweza tukaangalia hata katika mazingira ya kawaida. Je, tunapendana?
we can just look in the normal circumstances ourselves that we love each other.
Mimi siwezi kusema kama haleluya, kama nimejishikamanisha na Kristo,
If you have been connected to Jesus Christ,
pendo la Mungu ndani yangu litatoka, mtaliona.
the love of God will come out of me direct.
Yaani halihitaji mimi nijieleze.
It won't need an explanation.
Narudia. Kama hili ni tunda limetokana na mimi kujishikamanisha na Kristo,
If this is the fruit, which is the result of me connecting to Jesus Christ,
ni ile zawadi ambayo Kristo ananipa kwa sababu ya kukaa ndani yake.
and it's a gift I've been given by Christ by being connected with Him,
Lile tunda halitahitaji labda nianze kujieleza.
that fruit won't need me to explain myself.
Lile tunda lenyewe litajieleza lenyewe katika maisha yangu.
The fruit will explain itself about my life.
Hello? Wangapi mmenielewa mpaka hapo?
How many have understood me up to this point?
Kwa hiyo basi, kama ni tunda la upendo,
So if it's a fruit of love,
umekwisha kubadilishwa maisha yako,
and your life has been transformed,
tutakuona maisha yako unavyoishi.
we will see the impact of your life.
Huhitaji kujieleza.
You don't need to explain yourself.
Huhitaji kujieleza.
You don't need to explain yourself.
Tunda lenyewe litakueleza ulivyo.
The fruit itself will explain you.
Maana kila unayekutana naye utaona watu wanasema, jamani huyu jamaa Kweli mbona huyu mtu ana upendo sana?
Everyone will need to say, this guy has a love.
Ukikutana na pale mahali popote utaishi, utaenda Dodoma, utaenda Kigoma, utaenda Dar es Salaam, utaenda si wapi, ukifika tu lile tunda, hata hawakujui wataelewa lile tunda ulilonalo.
You go into them, you might be in the Kigoma, you might be in Dar es Salaam, wherever you will be. Even if they doesn't know you, they'll see the fruits.
Huhitaji kujieleza, mimi nilipokuwa kule nilikuwa nawapenda sana watu.
You don't want to say, when I was in Mwenge, I used to love people.
Sasa kimetokea nini?
But what happened?
Lile pendo halibadilishi kitu, mazingira wala nini.
The love cannot change with circumstances.
Ndio maana Yesu mahali popote alipokwenda,
That's why when Jesus, wherever he was,
alipofika tu, hata wale wasiomjua wakasema huyu ana kitu tofauti huyu.
when he appeared, even those who doesn't know him, they used to say, this has a different thing.
Lazima kuna watu wajue kwamba una kitu tofauti.
And there are people must know you have a different thing.
Sio lazima wewe ujieleze.
You don't need to explain yourself.
Unaenda katikati ya mahali fulani, mnapoenda kwenye uinjilisti huko.
You go to evangelism.
Maana wengine wanaenda kwa uinjilisti mpaka wale wanaofanya uinjilisti wanakata tamaa juu ya huyo mtu kabisa.
You might go to evangelism, but those who people who receive you,
Mpaka wanawaza, wanasema si hivi hao watarudi lini?
they say, when will these people go back to where they came from?
Wataenda lini kwao?
When will they go back home?
Wanafika mahali unakuwa kwazo. Yaani umefika kupeleka injili alafu unakuwa kwazo tena.
You become a burden where you have taken the evangelism.
Wewe unaonaje hiyo? Sasa kuna watu wengine wana hizo tabia, hawajagundua kwamba tunda la Roho ukifika kila mahali watu watakupokea, wenye dhambi watakuchukia na hawatakuchukia muda, utashangaa baada ya muda wale wale wenye dhambi tena wanasogea, maana wanaona hapa ndipo pa kukimbilia.
What do you see that? You have to realize when you go, the fruit of love, they will start loving even the sinners.
Kwa hiyo pendo ndio tunda ambalo huhitaji kujieleza.
The love. It's a first fruit which you don't need to explain yourself.
Wacha niendelee mbele.
Let me continue.
Bwana Yesu asifiwe. Aya, kuna tunda la furaha. Tunda la furaha, kanisa linatakiwa liwe na ili tunda la furaha. Furaha, kila mtu anakuwa na ile furaha ya nguvu ya Mungu ndani.
The fruit of joy, meaning everyone has the power of God inside him.
Akifika mahali akiimba wimbo kwa mfano,
When he gets somewhere and starts singing,
yani unajua kisha waimbaji, haleluya waimbaji, haleluya waimbaji, haleluya waimbaji.
the singers, hallelujah singers.
Wewe fikiri kwa mfano kama hapa sasa umekasirika, kuna mtu amekuchukiza na umekasirika, na sasa unatakiwa kuimba wimbo, alafu na
Imagine you're very pissed, and then you start singing here.
haleluya, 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 hale.
And imagine you sing like that.
Unajua sasa watu wale ambao wanajua ulivyo wanasema wacha tu aimbe amalize.
So those people who know your status will say, just let him finish.
Lakini ndani yako kuna tunda la furaha.
But if inside there is spirit of joy,
Unafurahi kwa kila mmoja, unafurahia.
you have a fruit of joy, you joyful for anyone, you feel peace with everyone.
Unasikia amani kwa kila mtu. Ukishasema haleluya,
When you stand up and say hallelujah, people start joy. People start dancing.
mtu aliyejawa na furaha siku zote.
A person who is full of joy every time.
Nyumbani mwako na watoto wako wanakuona baba kila wakati, watoto wangu jamani nawapenda, haleluya.
In your house, your children will rejoice upon you.
Watoto nawapenda. Unawakumbatia unasema watoto wangu nawapenda.
You embrace your children and say, I love you, my babies.
Una furaha ndani.
You are joy every time.
Mpaka watoto wanakuwa na kicheko, wakilala wanaota usingizi, wanaota wanacheka na baba yao.
Even your children will have a laughter.
Rikat. Lakini we saa zote
But instead, you every time you are very serious.
umenuna. Watoto nenda kule. Pumbavu. Lakini wanajua ulienda kanisani. Pumbavu. Mama naye anaogopa, sio hapa nitengeneze chai ama nifanye nini?
Even your wife is running around.
Ama sijui niende nikachome sausage au nifanye nini? Anashindwa. Huyu mtu amejawa, ana moyo wa uchungu, hana furaha.
This person is full of pain. He doesn't have joy.
Halo? We mpaka na watoto wanakuelewa ulivyo. Sikiliza, nawaambieni, tunda la furaha likae ndani yako kuanzia wakati huu.
Yeah. The spirit of the fruit of joy has to stay in you from this moment.
Haleluya! Wewe ni mama mwenye watoto, mume wako amekuumiza,
You are a mother.
Your husband might be hurting.
Unaenda unakasirika mpaka na watoto na wabonda na miko.
Why are you pissed even to your children?
Ukiona umekasirishwa na mumeo, unaenda kwa watoto unasema, watoto nawapenda.
If your husband has pissed you off, just go to your babies and dance with them.
Watoto nina furaha moyoni.
And say, I love you so much.
Maana yake unaiandaa furaha ndani.
Meaning your joy is from inside.
Tunda hilo ni tunda.
That is a fruit.
Haleluya! Mpaka majirani wanashindwa kuja nyumbani, wanaogopa. Majirani unajua wanaogopa kuja.
Sometimes people cannot even come to your place. Even your neighbors.
Huna furaha.
You are not joyful.
Mpe high five mwenzako, mwambie uwe na furaha.
Give high five to your neighbor. Tell you have to be joyful.
Furaha ikiwa ndani ya mtu haihesabu makosa.
If you are full of joy, you won't count on errors.
Furaha ikiwa ndani yako inawahesabia wengine haki.
You will count others as righteousness.
Hata kama wewe ndiye unayeumizwa,
Even if you are the one being hurt,
unawahesabia haki.
you will count others as righteousness.
Hiyo ndio furaha, tunda hilo ni tunda, tunda kamili.
That's a fruit.
Wa baba oye!
Fathers, where are you?
Sikiliza nikwambieni, wewe ndiye uliyemleta yule mke pale nyumbani, ndio anataka aone furaha yako kwanza.
Let me tell you. You are the one brought your wife at your home. So he wants you to see your joy first.
Wewe ukianza, yeye ni kama majani makavu ambaye moto unawaka haraka.
If you started, everyone will join on your joy.
Wewe mwanaume ukishafurahi na mke wako,
If your husband, you rejoice with your wife.
ye furaha yake iko miaka yote, yani muda wote tangu ulipomtoa kule. Ukishaanza kuonyesha furaha, nakupenda mke wangu, nakupenda.
So if you start manifesting the love and joy,
Yule ye ni kama umeweka, ni kama majani makavu, umewasha moto, utasikia alelelele, unajua mume wangu nakupenda sana.
to her it's like the dry grasses have set it on fire.
Yani ukienda kazini nenda kwa amani, nakupenda.
So if you go to work, you say, go peace at work, I love you so much.
Lakini wewe unatoka pale mpaka nasema afadhali ameondoka ameenda.
But if you get out of your home, you say, it's better he's not here.
Furaha.
Joy.
Nataka tumalize mwaka huu kila mtu nyumbani kwake.
I want to finish this year. Everyone in their home.
Kila mtu nyumbani kwake.
Everyone in their home.
Tafuta hilo tunda.
Look for that fruit.
Linapatikana kwa kujiungamanisha na Kristo, si kwa kufanya.
You might find it by connecting yourself to Jesus Christ.
Si usiende tu saa hizi unasema ngoja nianze kufurahi. Nye, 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 nye.
Do not pretend that you are happy.
Sikiliza, nenda kaombe Mungu akupe, uanze kuona unasamehe, unaachilia huku ndani, unaachilia, unasamehe, unasamehe, unasamehe.
Go and pray so that God can help you to love, to forgive. You forgive.
Ndipo furaha itakuja. Sio ile ya kujifanya mpaka mke anasema leo naona leo amesikia mahubiri sasa anataka sikiliza.
And not pretending like you love.
Unajua watu wana, unajua ngoja niwaambieni, mimi sipendi mahubiri ya utani.
Let me tell you something. I don't like
Kweli kabisa.
a mocking preaching.
Napenda kuwa serious.
I like to be serious.
Kwa sababu ninajua hii roho ikipotea na mimi ni kama nimepotea.
Because I know this spirit, if you get lost, I'm also lost.
Yaani mimi mtumishi ni kama nimepotea. Yaani ikipotea roho, hii roho fulani naona mimi nimepotea.
I'm also lost. If this spirit get lost, I see myself also lost.
Kwa sababu huwezi kuzaa watoto alafu wanakufa.
Because you can bear children which die.
Yaani nikiona watoto wanakufa maana yake na mimi ni kama nimekufa.
If you bear kids and they die,
Kama nazaa watoto, watoto wanatoroka nyumbani, hawakai nyumbani, maana yake nimekufa mimi.
if you bear kids and run away from home, it means you are also dead.
Lazima nijue kwa nini wanakufa.
I have to know why are they dying.
Halo? Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Kama mzazi nimezaa watoto, wale watoto wangu akina Tumaini, Faraja, Wesley na Margaret,
As a parent, I have both children,
halafu hawapendi kukaa nyumbani mwangu.
and they don't like to stay at my compound.
Wakiolewa sawa wameolewa, na wakioa wameoa sio, lakini hawapendi tena kuja kaa nyumbani.
But they can't even like to stay there.
Yaani nina wasiwasi mkubwa sana.
I'll have a lot of doubts.
Hapo lazima niende kutubu.
I'll go and repent.
Namwambia Bwana, naomba watoto wangu wao wanatamani kukaa nyumbani.
I'll ask Lord to, so that my children can like to stay at my house.
Lakini ukiona watoto nazaa wanakimbia,
If you bear children, they run away from you.
angalia kama kuna tunda la upendo ama tunda la furaha.
See if there is a fruit of love or joy In your life.
Naenda, nilisema leo nafanya kama mwalimu, sawa?
Today I'm teaching.
Siku nyingine nasemaga naongea na kanisa.
The other day I just speak with the church.
Leo naenda hatua kwa hatua.
Today I go step by step.
Nataka nikizungumza jambo fulani liwe limeeleweka kwa haraka. Amen.
I want everything to be clear.
Tunda lingine ni amani.
Other fruit is peace.
Amani, amani. Je, una amani? Tunda jingine ni uvumilivu.
Other one is long suffering.
Uvumilivu ni tunda.
Long suffering is a fruit.
Unajua siwezi kufafanua yote kwa sababu ya muda pia.
I cannot describe all of this because of time.
Lakini nataka muelewe haya matunda, haya tuliyopata tunda 1 mpaka 9.
All these 9 fruits.
Haya naomba ukakae utulie uone kama wewe inakuhusu ama haikuhusu.
Have your time and see if which one belongs to you.
Naomba ukakae nyumbani ukatulie.
Please go home and have your time
Uangalie kama upendo upo kwako.
and see if you have love.
Tunda la upendo.
If you have the fruit of love.
Kama tunda la furaha lipo.
If the fruit of joy is with you.
Kama tunda la amani lipo.
If the fruit of peace is with you.
Kama tunda la uvumilivu lipo.
If the long-suffering fruit is with you.
Kama tunda la utu wema lipo.
If the goodness fruit is with you.
Kama tunda la fadhili lipo.
If the gentleness and kindness is with you.
Unajua kuna watu wengine, hebu niwaambie hivi, mtoto hata ukimvalisha nguo nzuri, labda sehemu zile za baridi, mvalishe na soksi na nguo nzuri na kofia, kampaka mafuta, ukamweka hapo, lakini asipoona wewe mzazi unamchukua, yani yule baada ya kumvalisha unasema unamchukua mtoto hata kama ni mdogo, mtoto nakupenda, mtoto nakupenda.
If you well prepare your children, but if you're not cuddling with him or her,
Akiona hiyo hakuna, unamvalisha nguo unakitupa hapo.
if you just prepare him well and throw her away,
Unakivalisha nguo umekiweka hapo.
you just put the nice clothes and put her aside,
Kitakufa mapema sana.
she or he will die very kind.
Kinakufa mapema kwa sababu hakioni joto la mzazi wake.
Because they don't find the comforter from their parents.
Hata watu wazima ndani ya kanisa,
Even grown up inside the church,
hata watu wazima ndani ya kanisa, even me, hata mimi mwenyewe
even grown up inside the church, even I myself,
ndani ya kanisa,
inside the church,
kama hakuna ile hali ya kukumbatiana katika upendo
if there is no point of nurturing and embracing ourselves in love and helping each other.
na kusaidiana. Wengine wako hapa, anaona ni yeye alishakataliwa, yeye alishatupwa, na labda ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini anaona alishatupwa, ni kama hafai.
Others are here, they feel that they have been rejected, and he's the servant of God. But they see that he has been rejected, that he's nothing.
Kwa hiyo anakufa polepole.
So he's dying slowly.
Utaona tu anakufa polepole, lakini ni mtumishi wa Mungu, ila anakufa polepole.
He's dying slowly, but he's the servant of God.
Anakufa polepole.
He's dying slowly.
Anakufa polepole.
Slowly, he's dying.
Jamani, tusiuane haraka.
Please do not kill each other quickly.
Amen. Tusiuane.
Don't kill each other slowly.
Kila mtu atetee uhai wa mwingine kwa ajili ya kumpenda na kumsapoti na kuhakikisha anasikia nguvu ya kusonga mbele.
Everyone should love and support one another so that he can feel the love of God and move forward.
Oh, hallelujah! Watu wanakufa hapa polepole. Unaona tu amekaa kama hallelujah, amen.
People are dying here slowly. He's just sitting in hallelujah.
Lakini huku ndani hajasikia kupendwa, hajasikia kujaliwa, hajasikia kukumbatiwa, hajasikia kusema asante, hajasikia hata siku moja.
But inside him, he doesn't feel loved. He doesn't feel that he is embraced. He's not thankful. He doesn't feel anything.
Kwa hiyo anakufa polepole.
So he's dying slowly.
Anakufa polepole. Kuna maiti ziko hapa nyingi tu.
There are corpses here everywhere.
Leo lazima zifufuke. Haleluya.
Today you have to resurrect.
Yuko yeye aliye juu aletaye nguvu, uwezo na mamlaka.
There is one who's above, who has power, authority and might.
Lazima ufufuke.
You have to resurrect.
Lazima ufufuke.
You have to resurrect.
Lazima ufufuke.
You have to resurrect.
Wewe sio hakuna kitu. Wewe sio hakuna kitu.
You are not nothing.
Wewe ni kitu.
You are not nothing. You are something.
Wewe ni mtu.
You are a person.
Usinyong'onyee haraka.
Do not lose hope.
Kuna watu Mjui hapa.
There are people I'm telling you, don't know.
Akina Natushila. Sikiza nikwambie mamangu.
Not to share, let me tell you.
Simama mama.
Just stand up.
Huyu ndio nilimuongoza sala ya toba pale kwenye kibanda, tulikuwa na ofisi iko hapa na akina Urio hao, na akina Urio hao.
I led her into salvation back then. And Uriel.
Niliwaongozaga sala ya toba hapa.
I led them to Jesus.
Sasa sikiliza mama nikwambie. Nataka kusema hivi.
Let me tell you something.
Na wewe simama, na wewe Urio. Na mke wake, maana na mke wake alikuwa pamoja, wote walikuja kuokoka wakati huo.
And your wife.
Sikiliza niwaambie.
Let me tell you something.
Hivi ulivyo mama,
The way you are today,
kuna watu wengi sana wako nyuma yako.
there are a lot of people behind you.
Ndio maana wako hapa.
And that's why you're here.
Naomba muelewe hii kitu.
You have to get this clearly.
Urio unaposimama na kuendelea kusimama, kuna watu hawaangalii Yesu anasemaje.
Rio, when you move forward, there are people who doesn't look what Jesus is saying.
Wengine wanaangalia Urio anaendaje. Siku utakapoanza kuwa na wasiwasi fulani, umepoteza maelfu wengi ambao walikuwa nyuma yako.
The day you start having doubts, you lose many.
Wale waliokuwa wanasimama kwa ajili ya imani yako.
Those who are still on behalf of your faith.
Kuna watu ambao wanasimama nyuma ya mtu mwingine.
There are people who are standing because someone is standing.
Kuna mko hapa, kuna watu wanawaangalia.
There are people who people look upon them.
Ukifanya tofauti tu wewe, umeangusha kundi la watu 30 40.
If you do different, if you do contrary, many people will go astray.
Na wale wote utadaiwa.
And all these people, you have to pay for them.
Kuna watu wengi wako nyuma yangu.
There are a lot of people who are behind you.
Kuna wengi ambao wanasema Kikoti yupo.
There are people asking, is Kikoti there?
Kikoti yupo.
Is Kikoti there?
Kikoti yupo.
Is Kikoti there?
Kikoti yupo.
Kikoti there?
Na hata siku moja wewe utaona mimi ninaongea nimekasirika, si naongea vitu vya ajabu ajabu.
And you'll never see me speaking angry.
Hamna. Wewe nenda popote nimefanya kazi.
Go everywhere I've been.
Kokote kule kaulize.
Anywhere, go and ask.
Ninajua.
I know.
Wacha mtu mwenyewe afanye mwenyewe, lakini mimi nisisababishe.
Let someone else go astray, but let me not be the causes.
Sawa mama Natu, asante sana. Na nilikuwa natoa mfano tu kwamba hawa ni wa siku nyingi kidogo. Kwanza naomba wasimame wale watu wa siku nyingi tumeanza nao Sinza.
I'm just giving an example to them.
Hebu kuanzia Sinza. Wale tulianza nao Sinza, hebu simama niwaone.
Those people we started from Sinza, please stand up.
Kuna watu simama. Hao tulianza nao Sinza, hao hapo. Ni wachache kabisa. Mwingine yule kule wa kuhesabu kama nani?
We started from Sinza.
Mahindi ya kukaanga.
There are very few.
Unaona hawa? Lakini mtu anaweza akakudharau, lakini we anasema nyani mzee amekwepa mishale mingi.
Say the old God, the God has been thread a lot of spear.
Kwa hiyo ukiona nyani anaonekana mzee anaendelea, maana kuna mishale mingi amekwepa na yuko anaendelea. Oh, haleluya!
The old gorilla is done from the many spear.
Sasa wako hapa wale pale. Watu wanaweza kawadharau kana nini? Sikiliza, hawa ndio waliendelea mpaka saa hizi. Mungu anasema lazima niwepo pale Mwenge.
You might despise them, but they were still with us.
Bwana asifiwe. Haleluya! Naomba tukae. Hebu wale wa mwaka tulipohamia hapa tulikuwa kanisa letu tulikuwa upande huu hapa. Tulikuwa hapa.
When we started here, the church was in this side.
Mwaka 2001 na 2 na 3 mpaka na 4.
2001 to 3, up to 8.
Hebu 2001 na 2 na 3 na 4. Hebu wasimame.
2004.
Kumbe. Wow.
They're still here.
Unaona? Geuka uangalie wenzako, unaona wapo kweli? Wengine wameenda wapi?
Look on your fellow, where are they?
Ndio kile nilisema wafuateni wale waliokimbia. Wafuateni wale waliokimbia. Asante sana jamani, Mungu awabariki. Amen. Sasa wengine ndio wa leo. Wale wa kuanzia 2005 au mpaka saa hizi wako wengi.
The rest are from 2005 to this date.
Kwa hiyo nimetaka kutoa mfano huu mchache ili tupate kuelewa kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako wanakuangalia. Usije ukajisahau.
There are people who are following after you.
Usije ukajisahau.
Do not go astray.
Usije ukala mua barabarani wakakushangaa.
Do not lead eat a sugar cane on the road. They will be surprised at you.
Ninaposema mua sina maana ya mua. Amen.
I don't mean the really sugar cane.
Si ukafanya vitu alafu wanakushangaa wanasema kwani hata huyu.
Do not do crazy things and people will be surprised at you.
Kuna wakati fulani ukishafika lenki fulani au hatua fulani,
And there is a level when you find yourself into.
unahitaji sasa watu wengine wajifunze kwako,
You need to behave so that others can learn from you.
vile unaishi na vile unafanya.
The way you live and the way you do.
Yaani usiwe mtoto,
Don't be a kid every day.
usile maembe kama mimi mkaona mchungaji Kikoti niko barabarani hapo stendi nimechukua embe nakula, na mshirika anakuja, baba Kikoti, Bwana asifiwe. Amen, amen. Nakula tuda. Yaani unajua wataenda kusimulia hata ya uongo. Watasema mchungaji Kikoti alilala njaa nyumbani, hakula. Kwa hiyo tumemkuta nakula maembe sokoni. Mbona usemi? Oh, haleluya. Kuna mahali pengine uwezi hata kama unapenda.
In a certain level in your life, there are people,
Mimi napenda sana mahindi ya kuchoma.
there are things you wish to do, but you can't do.
Lakini uzuri sasa una gari unaingia unafika alafu uteremke, unamwambia mtoto hebu teremka hapo angalia yale mahindi.
So instead of doing that openly, you have to hide yourself.
Kwa hiyo anaingia anachukua mahindi anaingiza kwenye gari. Sasa nafunga vioo vyote mimi nakula mahindi.
You take the maize and you eat it secret in your car.
Namwambia mke wangu wewe nimegeage kidogo kidogo alafu naendelea. Kwa sababu napenda. Sasa siwezi kukaa barabarani hapo mnaona na muhindi.
Because I cannot do that in public.
Kuna mahali fulani unafika huwezi kufanya.
There are levels in your life you cannot do whatever you like.
Haleluya. Hata tabia tu, tabia fulani unatakiwa ufike mahali sema hizi sasa hapana.
There are even habits and behavior you have to say this is enough.
Ni kwa ajili ya uponyaji wa watu wengine.
It's for others to be healed.
Paulo akasema kama kuna kitu kinamkwaza mwingine lakini wewe hakina shida usifanye.
Paul said, if there is something which is good for you, but it's a quarrel to someone else, don't do it.
Haleluya. Anyway, lakini swali la nne, na kwa sababu muda wangu umeisha,
And question number 4.
ile inasema tu siku ya mwisho yeye atatudai. Maana katika Mathayo mlango wa 24 mstari wa 31 pale anazungumza kwamba siku ya mwisho atatenganisha kati ya kama mbuzi na nini na kondoo, na wale kondoo atawaweka mkono wa kulia na mbuzi ataweka mkono wa kushoto. Sasa pale ndipo hatima ya hili matokeo ni yeye atayataka, Yesu Kristo atayataka.
So at the end of the day, question number 4 say, at the end of the day, you will be indebted.
Na akisha yapata yale atampa Baba wa mbinguni, na ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno, na wale waliofanya mema watakuwa katika uzima wa milele.
If you get the results, for those who do good, they will rejoice. And those who do bad, it will be otherwise.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
May God bless you.